Basi katika kundi namba 1 tumejadili sababu zilizopelekea kufanya vibaya katika mtihani wa kidato cha pili. Sababu namba 1 ni utayari wa wanafunzi wenyewe katika kujifunza. Wanafunzi hawakuwa tayari kabisa, waliona ile sehemu ni sehemu ya kucheza, sio sehemu ya kujifunza. Lakini sababu ya pili ni utoro wa rejareja, utoro wa rejareja. Mwanafunzi leo yupo, kesho hayupo, na kwa sababu anajua fimbo hakuna, ni maelezo tu ya mdomo, humkaripii, ufanye nini, basi yeye anachukua jukumu la kuwepo leo, kesho hayupo. Lakini muda hautoshelezi katika kukamilisha mada zote. Nyie wenyewe ni mashahidi, mwanafunzi alifaulu kwenda kidato cha kwanza na hakuweza kufanikiwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa sababu mbalimbali, aidha uchumi, sababu za magonjwa na kadhalika. Lakini huyo mwanafunzi anakuja kujiunga na mradi, Kiingereza hajui, uanze kumfundisha Kiingereza mpaka aje amasta kuongea Kiingereza, alafu muda huo huo apambane na zile mada, alafu aje afaulu. Kwa kweli hiyo inaweza kuwa ni sababu nyingine ya kutokufanya vizuri. Lakini sababu nyingine ni kuchelewa kwa vifaa vya kujifunza, mfano moduli. Nafikiri kila mmoja ni shahidi, na hapo mwanzo tumeshalizungumzia hilo, siwezi nikaongeza zaidi. Lakini sababu nyingine ni uelewa mdogo wa wanafunzi katika lugha ya kujifunzia, mfano Kiingereza. Nimeshatoa maelezo hapo mwanzo. Lakini sababu nyingine ni kukatishwa tamaa na wanajamii kuhusiana na mradi. Jamii katika uelewa wao walikuwa wanaona huu mradi ni mradi ambao unaishia kesho. Kwa hiyo mwanajamii anaweza akatoa kauli kwa mtoto kwamba kule unaenda kujisumbua tu, huu mradi sio endelevu. Kwa hiyo yule mtoto akishakipata kile, kuna kitu ambacho anakuwa amejengewa, badala ya kusikiliza kile unachomfundisha yeye atakuwa amestiki kukumbuka ile point aliyoambiwa huko uraiani. Nafikiri na pia hicho kinaweza kawa ni sababu tosha kwa nini tulifanya vibaya. Lakini na sababu ya mwisho ni walimu kukosa morali ya kufundisha kutokana na kutokulipwa kwa wakati. Ni sababu sisi kama makodineta au waratibu wa vituo tunapata changamoto. Kwa mfano hili lililotokea sasa hivi ni miezi 2. Kuna mwingine anapiga simu, vipi mratibu, mpaka saizi hakuna chochote kilichoingia. Unamkuta huyo mwalimu kesho hafiki, kesho kutwa pia hafiki. Ukimwambia unakumbuka sababu tosha ni nini, hajalipwa. Kwa hiyo tunakosa nguvu ya kuweza kupambana nao hawa walimu ambao tuko nao. Lakini nini kifanyike? Nini kifanyike? Ni elimu itolewe kwa wanafunzi kuwa na utayari. Nafikiri natakiwa tufanye hivi, wanafunzi wakishakuwa tayari katika kujifunza, nafikiri tutaondoa hii aibu ambayo tumeipata hapa. Lakini nini kifanyike kingine? Ni muda uongezwe katika utoaji wa muda uongezwe utakaosaidia kukamilisha mada. Tuna muda mfupi sana, mwaka mmoja tufundishe vidato viwili, lakini tukumbuke hichi kitu kinaitwa formal education, kuna kitu kinaitwa orientation course tunawafanyia sisi, huko hatuna. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sababu pia tufundishe Kiingereza, tufanye nini hivi, mambo mengi. Lakini pia vifaa vya kujifunzia vifike kwa wakati, tulishalizungumzia. Wanafunzi washauriwe kutokufanya mtihani, bali ya kwa wanafunzi wale tunaowaingiza kwa mwaka wa kwanza tusiwasajili kufanya mtihani kwa mwaka huo, bali wakae mwaka mzima wakati tuko tunawatengeneza kisaikolojia, wakae vizuri katika kupambana na mtihani huu wa kidato cha pili.
Tuwasajili mwaka unaofuata. Lakini pia elimu itolewe kwa jamii kuhusiana na wanafunzi wa mradi. Jamii inatakiwa ibadilike, lakini nani wa kubadilisha hiyo jamii? Ni sisi wenyewe waratibu, pia na watu wengine watakao kuwa wamepata elimu kuhusiana na mradi. Na nini kifanyike cha mwisho ni malipo ya walimu yalipwe kwa wakati. Nafikiri hili tumelizungumzia. Ni kundi namba 1, naomba kuwasilisha. Asante sana.